Kama tulikuwa pamoja, nataka tuone kama tulikuwa pamoja. Kisomo amesema tulijifunza agano la kazi. Tulisema agano la kazi lilikuwa ni kwa sababu gani? Agano la kazi lilikuwa ni kwa sababu gani? Wale waliokuwepo. Kisomo unaweza kutukumbusha? Wakati unafikiria basi, na tutasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, alafu tuombe wakati ukifikiria jibu ambalo kutokana na agano la kazi. Mwanzo 3 mstari wa 15, maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mstari wa 21 kadhalika. Mstari wa 21 hapo hapo kwenye Mwanzo 3. Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkeo mavazi ya ngozi akawavika. Tuombe. Ni jioni njema ambaye Mungu Mwenyezi umetubariki e Bwana kuwepo katika darasa lako kwa ajili ya kujifunza maneno yako matakatifu. Tunahitaji kuelewa na maandiko, maana umesema kwenye Marko 12:24 kwamba mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Na sisi Bwana, ndio maana jioni ya leo tumeweza kufika hapa kwa lengo la kuyajua maandiko ili tuenende katika njia ambayo unapendezwa kwayo. Maana umesema kwenye Zaburi 32 ya kwamba utatufundisha na kutuonesha njia tutakayoiendea. Basi watoto wako wako tayari kujifunza. Naomba Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu kapate kuwasaidia kila mmoja ili kuelewa na maandiko. Na mimi kadhalika, kama fursa umenipa hii ya kusimama mbele za watu wako, kanisaidie kupitia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ndiyo, tulijifunza agano la kazi. Nimesema tulizungumza nini kuhusu agano la kazi? Kazi ya agano la kazi ilikuwa ni nini? Wale waliokuwepo siku ya Jumanne. Agano la kazi. Usiogope, niambie tu kwamba tulijifunza hivi na tulisema nini kuhusu habari ya agano. Kwanza tuanzie hapo. Agano. Tulizungumza vipi au maana ya agano ni nini? Nafikiri tuliambiwa hapa maana ya agano ni makubaliano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa kwenye lile agano la kazi tulisema Mungu amekubaliana nini na Adam?
Maisha mafanikio, maisha mafanikio ya milele,
Kuishi
maisha ya ustawi na mafanikio,
maisha ya ustawi na mafanikio. Maisha ya ustawi na mafanikio kwa njia gani?
kutunza agano.
Kwa kutunza agano. Mwingine? Kwa kutunza agano. Katika agano alipewa kazi gani Adam? Tulisema yote hayo. Kazi gani alipewa Adam? Ya kutunza bustani. Safi. Lakini tulipitia kitu kinachoitwa anguko. Si ndio? Anguko la mwanadamu. Kwenye anguko tulijifunza kitu gani? Ni nani alidanganya? Mwanamke. Adam. Adamu alifanyaje? Alisikiliza. Alisikiliza. Malake alipokea kile alichopewa na mkewe tofauti na Mungu alivyomwagiza. Okay. Tulisema kama Adamu asingekula lile tunda, je, kungekuwa na anguko? Kusingekuwa na anguko. Tukasema leo tutaangalia agano la neema. Sema leo tutaangalia agano la neema. Nilisema kuna kwenye Biblia kuna maagano makuu mangapi? Mawili. Na tayari tumeshaangalia agano la kazi. Na sasa tunaangalia agano la neema ambaye tumesoma Mwanzo 3 mstari wa 15. Maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utapondeka kisigino. Hii ilikuwa habari mbaya kwa shetani, ilikuwa sio habari nzuri, kwa sababu ilikuwa ni habari ambayo baada ya mwanadamu kuanguka, Mungu akaja na mpango wa pili ambao tunasema agano la neema. Baada ya mwanadamu kuanguka, alikuwa hawezi kuishi tena kwa nafsi yake mwenyewe katika agano la kazi. Baada ya mwanadamu kuanguka, alikuwa hana uwezo tena wa kuishi kwa nafsi yake mwenyewe katika agano la kazi. Kwa maana hiyo ilimpelekea Mungu kutengeneza agano lingine ambalo ndilo agano la neema. Kwa hiyo baada ya mwanadamu kuanguka, ikamlazimu Mungu kwa upendo wake, kwa rehema zake, kuja na mpango mwingine wa agano la neema kwa ajili mwanadamu alikuwa amekwisha kupoteza ile sura ya Mungu, ule mvuto wa Mungu. Ndio maana Mungu akaja na mpango wa agano la neema, ambapo amemzawadia mwenye dhambi wokovu kupitia Yesu Kristo kwa imani. Mwanadamu amezawadiwa wokovu kupitia Yesu Kristo kwa njia ya imani. Kile kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 ni mstari ambao unajulikana sana. Kuna kipengele nataka tukiangalia pale 6:23, maandiko yanasema 6:23, maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Unaona Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake malipo ya dhambi ni kufa, bali karama ya Mungu, neno karama maana yake ni zawadi, bali zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hiyo ni zawadi ya Mungu. Zawadi ya Mungu ni uzima, kuwa na uzima kupitia Kristo. Kristo maana yake ni Mesia, mpakwa mafuta. Yesu ni mkombozi, Bwana ni mtawala. Kwa hiyo hayo maneno yote yana maana hapo. Kwa hiyo tunapata wokovu kupitia mfalme, Mwokozi anayetawala, ndio tafsiri ya Kristo Yesu Bwana. Kwa hiyo sisi tumezawadiwa wokovu na Mungu mwenyewe kupitia sadaka ya Yesu Kristo, kwa sababu tayari baada ya anguko tulikuwa hatuwezi tena kuishi kwa nafsi yetu. Ndio maana ya agano la neema. Mungu ametuzawadia yeye mwenyewe kwa upendeleo, kwa kutupenda. Mwanadamu baada ya anguko alikuwa astahili tena wokovu, lakini Mungu akaonesha rehema zake kupitia Yesu Kristo. Ndiyo maana agano hili linaitwa agano la neema, kwa maana ni upendo wa Mungu. Mwanadamu alikuwa astahili tena. Mwanadamu baada ya kutenda dhambi alishakuwa ni adui, lakini Mungu kwa kuwa alitupenda, ndio maana akaja na mpango wa agano la neema. Soma vizuri mstari wa 15 hapa tuliposoma, maandiko yanaposema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utapondeka kisigino. Nani ana idea, yani mtazamo kuhusu mstari wa 13, 15 wa Mwanzo? Unaelewa nini maana anaposema nami nitaweka uadui kati ya yako na huyo mwanamke? Ni mwanamke yupi huyo ambaye maandiko yanazungumzia kwamba Mungu ataweka uadui, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke? Ni nani alikuwa anaambiwa hapa? Eva. Mwingine? Nani alikuwa anaambiwa kwamba uadui? Kwanza ni nani ambaye Mungu angemfanya kuwa adui wake? Sijui kama naeleweka. Ni nani ambaye alikuwa ana tafuta sentensi nzuri ambayo inaweza ikaeleweka kirahisi. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo. Ni nani aliambiwa kwamba nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke? Nyoka. Safi sana. Nyoka.
Tulisema nyoka huyu anayetembea hivi. Wakati tulikuwa tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6 tulisema ni nyoka huyu anayetembea hivi. Shetani. Na kati ya uzao wako na uzao wake huo utakuponda kichwa. Nani aliambiwa atapondwa kichwa na nani aliambiwa atapondwa kisigino? Soma vizuri, anasema huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Nani aliambiwa kwamba atapondwa kichwa na nani atapondwa kisigino?
Shetani aliambiwa atapondwa kichwa na mwanadamu atang'atwa kisigino. Mwanadamu atang'atwa kisigino na nyoka.
Mwanadamu atang'atwa kisigino, alafu shetani atapondwa kichwa. Nani mwenye mtazamo tofauti? Kisomo. Ukisoma hapo unaeleweje? Usiogope, tusema hata ukikosea ndio njia ya kujifunza. Nani mwenye mtazamo tofauti? Mzee amesema kwamba shetani aliambiwa atapondwa kichwa na mwanadamu aliambiwa atapondwa kisigino. Labda tuweke namna hii. Uzao wako na uzao wake. Uzao wa nani hapo? Uzao wako na uzao wake. Kuna aina mbili za uzao hapo. Kuna uzao wa kwanza na kuna uzao wa pili. Uzao wako yupi huyo? Uzao wa nani? Na uzao wake yupi huyo? Kuna aina ya watu wawili tofauti hapo. Uzao wako na uzao wake. Uzao wa yupi? Wa kwanza ni uzao wa nani? Wa Adamu na Hawa. Mwingine? Wa Adamu na Hawa. Mwingine? Nataka kuelewa, tukielewa hii tutaona jinsi gani Mungu amemshughulikia mwanadamu kumtoa kwenye uovu kwa njia ya neema. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo kati yako shetani na huyo mwanamke. Je, mwanamke ni Adam, ni Eva au ni nani?
Yaani hapo kuna mtiririko ambao wa mwanadamu na shetani.
Mwanadamu na shetani. Sawa. Okay, ngoja tuweke hivi alafu tuone vile inakuwa. Biblia inasema nami nitaweka uadui kati yako, huyo ni shetani anaambiwa, na huyo mwanamke. Mwanamke maana yake wote tunaamini Yesu Kristo amezaliwa kwa njia ya, amezaliwa kama mimi na wewe, lakini tofauti ilikuwa ni kwamba hapakukutanika nani? Mwanamke na mwanaume. Si ndio? Au hamjaisoma hiyo? Yeah, Yesu amezaliwa kwa njia, unajua habari ile ya Mariamu alipopokea ile mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So hapa alikuwa anatabiriwa Yesu Kristo pamoja na mateso yake, uzao wa mwanamke, na Yesu Kristo alikuja kwa njia ya mwanamke, na aliyokuwa anaambiwa hapa atapondwa kichwa, maana yake ni Ibilisi, na aliyokuwa anaambiwa atapondwa kisigino, maana yake ni Kristo. Je, ukipondwa kisigino unakufa? Ukipondwa kisigino unakufa? Tuulize tu kwa mfano huo. Ukipondwa kisigino unakufa? Unaumia, si ndio? Lakini ukipondwa kichwa, ukipondwa nyundo, yani ile nyundo hasa ukapondwa kichwa, si unakufa? So shetani alimponda Yesu, maana yale mateso ndio kilichokuwa kinazungumzwa. Yale mateso Yesu Kristo aliyopitia kuanzia kuzaliwa kwake. Kwa maana ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2, maandiko yanasema alinyenyekea hadi mauti ya msalaba. Kwa hiyo ina maana yake yale mateso yote aliyoyapitia ndio kupondwa kwake kichwa, kisigino. Na baada ya kufa na kufufuka, shetani akawa amepondwa kichwa, ikawa imeishia hapo. Na wale wote ambao wanamwamini Kristo kwa njia ya neema, kwa njia ya imani, wanapata wokovu, kwa sababu Kristo alikufa akafufuka. Sasa Hawa kadhalika, yeye alijua hili andiko, huyu mtoto ni wa kwake, ndiyo yeye anaambiwa.
Na ndio maana akamuita Kaini Kaini, kwa sababu alijua kabisa kwa ndio ahadi Mungu aliyompa kupitia namna hiyo kwamba yule mtoto wa kwanza Kaini ndio huyu alikuwa anazungumziwa kwamba amemletea ushindi, lakini sivyo. Unaona, Kaini naye akamuua Abili kwa sababu alikuwa sio huyo anayezungumziwa hapo. Lakini mstari wa 21 maandiko anasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkwewe mavazi ya ngozi akawavika mavazi. Na hiyo inaonyesha ni jinsi gani hao watu walikuwa uchi na wakataka kuishi vile, lakini Mungu kwa rehema zake na neema yake akamuua mnyama akawavisha. Na hiyo inatuonesha kwamba sadaka ya Yesu Kristo alipokufa pale msalabani akafufuka, na sisi sasa kwa njia ya imani tunafunikwa, manake tunafunikwa, tunapata uzima wa milele. Kuna mtu ana swali hapo? Tumeelewana kweli hapo? Tumeelewana hapo kidogo? Kama hujaelewa sema hapo sijaelewa. Kama hujaelewa tu unasema hapo sijaelewa, kulingana na huo mstari wa 15 na mstari wa 21. Lakini katika Agano la Kale watu walikuwa wanaokolewa kwa kutazamia. Manake wao walikuwa wanamsubiria Mesia ajaye. Ndio maana baada ya Yesu Kristo kuja, unaona Biblia inasema kwamba huyu ndio yule, huyu ndio Mesia. Mesia amekuja kwa njia ya kimaskini namna hii, kwa sababu wao walikuwa wanategemea kwamba wataokolewa kutoka kwenye dola ya Rumi, kwamba Yesu Kristo atakuja katika njia ya utukufu, kwa sababu yeye alikuwa anatabiriwa ya kwamba mfalme, mtawala, mpakwa mafuta, Mesia. Mesia. Kile kitabu cha Isaya, kisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari vile walivyokuwa wanatazama, wao walikuwa wanatazamia, walikuwa wanangojea kitu ambacho kinakuja, lakini sisi tayari Yesu Kristo ameshakuja, manake tunaangalia kitu kimeshatokea. Mstari wa 14 maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Maana hiyo kwenye kitabu cha Mathayo ametafsiri Mungu pamoja nasi. Lakini kitabu kile cha Isaya vile vile 61 mstari wa kwanza maandiko yanasema, Isaya 61 maandiko yanasema, Isaya 61 maandiko yanasema, ni mstari ambao unafahamika sana, mstari wa kwanza na wa pili. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwatangazia hao walioko katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Roho ya Bwana i juu yangu, ya Bwana Mungu i juu yangu, sababu Bwana Mungu amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Huu mstari unaposikia, najua mmejifunza mambo mengi hapa na mmesikia vitu vingi sana. Huu mstari ni nani alikuwa anazungumziwa hapa? Ni nani alikuwa anazungumziwa hapa? Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta.
Unabii ambao Isaya ambaye anatabiria ajaye ambaye ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo anakuja kujifunua tena kwenye Agano Jipya kuzaliwa.
Ni nabii Isaya Ya, safi. Mwingine mwenye mtazamo tofauti?
Yesu ndio alikuwa anatakiwa
Yesu alikuwa anatabiriwa.
Mwingine tena hapa kuna mambo mengi, kuna watumishi wengi wanafundisha, wanasema wao ndo walikuwa wanatabiriwa hapa. Si mmesikia hivyo? Watu wasema wao wamepakwa mafuta. Wao wamepakwa mafuta. Na hapa wanatumia mafuta aina haya sasa leo wanayatumia kwamba wao wamepakwa mafuta na wanatumia njia hii kuwapaka watu mafuta. Si kuna watu wanapakwa mafuta? Yamkini na sisi tuko hapa tumeshapakwa mafuta. Hata mimi nishapakwa mafuta. Mimi binafsi nishapakwa mafuta kwa sababu nilikuwa sijui maandiko.
Lakini sio mafuta haya.
Ni yapi?
Sina uhakika kwamba ni mafuta haya.
Ni yapi hayo wanazungumzia? Kuna tofauti. Manake si Biblia imesema mafuta. Amenitia mafuta.
Alimtia wakati gani?
Ndio sasa nataka kufahamu.
Maana kama ni mafuta haya na Yesu hatujaona mahala popote ambapo ametiwa mafuta. Sababu hii ni neno la kinabii, ni kitu ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa Yesu anakuja kujidhihirisha kwamba nimepakwa mafuta, roho ya Bwana i juu yangu. Kwa hiyo amenipaka mafuta.
Kwa hiyo akikufanyika katika ulimwengu wa mwili,
Sina uhakika huo.
lakini kilifanyika katika ulimwengu wa roho. Kwenye Agano la Kale, kwa nini Yesu alitabiriwa namna hiyo? Alitabiriwa namna hiyo kwa sababu Yesu anaitwa Mesia. Mesia maana yake ni mpakwa mafuta. Kwa Agano Jipya anaitwa Christos. Christos maana yake ni mpakwa mafuta. Sasa kwenye Agano la Kale wafalme wote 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 unayowajua kabla ya kufanya kazi ya kifalme, maana yake ile ni ofisi, walikuwa wanapakwa nini? Mafuta. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 utaona kabla ya Sauli kuwa mfalme, Samueli alienda akampaka mafuta. Kadhalika Daudi kabla ya kuwa mfalme naye alipakwa mafuta. Manabii na wao walikuwa wanapakwa mafuta kwa kazi ya kinabii. Makuhani nao walikuwa wanapakwa mafuta kwa kazi ya kikuhani. Sasa Isaya anaposema roho ya Bwana, kumbuka hapa kuna vitu vichache viko hapa. Anaposema kwamba roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Isaya alikuwa ni nabii. Katika manabii wakuu wanne Isaya ni mmoja wapo. Na Isaya alitabiri, kunasema kulikuwa kuna ufalme kipindi cha Sulemani, ufalme uligawanyika kwa sababu ya uovu aliotenda, kuoa wanawake wengi. Sasa kumbuka alikuja kwenye uzao wa Daudi, na Yesu Kristo amekuja kwenye kiti hicho, maanake kile kilikuwa ni kiti cha kifalme. Sasa huyo mtoto wa Daudi Suleiman alioa wanawake wengi, na baada ya kuoa wanawake wengi, sasa pale ndiko ufalme ulipogawanyika, kukawa kuna ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Sasa Isaya alikuwa anatabiri kupitia ufalme wa kaskazini, lakini kuna wakati vile vile alikuwa anatabiri katika ufalme wa kusini, kwa sababu alikuwa ni nabii mkuu. Na sasa kumbuka, hawa watu walikuwa wako gerezani, walikuwa wamefungwa, walikuwa wamechukuliwa kulingana na uovu, wamechukuliwa mateka, wana wa Israeli pamoja na mfalme wao walikuwa Babeli. Sasa Isaya akawapelekea ujumbe kwamba Mungu ameandaa mfalme kwa ajili ya kuja kuwafungua na kuwatoa kwenye uteka mliopo. Sasa katika unabii kuna kitu ambacho tunasema kuna primary na secondary. Wakati anawatabiria wale kwamba Mungu ameandaa mfalme atakayekuja kuwatoa katika tabu mliopo, lakini kwa njia hiyo hiyo ilikuwa inamface au ilikuwa inamwangalia Kristo ajaye ambaye atakuja kubeba hiyo nafasi ya kuwa mfalme ili aweze kuja kuwatangazia mateka walio katika dhambi, kuwafungua walio katika dhambi. Kwa hiyo katika Agano la Kale walikuwa wanamtazamia Kristo ambaye atakayekuja kuwatoa katika hali Ya dhambi. Na sisi kadhalika tunamtazamia Kristo ambaye ameshakuja na ameshakufa pale msalabani. Ni mimi na wewe kwa imani kumtazama ili kuweza kupata uzima wa milele kama Warumi 6:23 ilivyotuambia. Kwa hiyo hapa manabii ndio walikuwa wanapakwa mafuta, wafalme na makuhani, na hapa ni Kristo alikuwa anaambiwa kwamba atakuja mpako mafuta ambaye ni Kristo. Na sisi sote kama Wakristo tukimwamini Kristo, sisi ni wapakwa mafuta. Nafikiri kama ni msomaji wa maandiko vizuri, Yohana anawaambia kwenye waraka wa Yohana, kama sikosei, sura ya pili au ya tatu, waraka wa kwanza wa Yohana, anasema na yale mafuta yaliyoko ndani yenu. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kupakwa mafuta, kwa sababu tunapomwamini Yesu Kristo tayari sisi ni wapakwa mafuta, kwa sababu ni watoto wa mpako mafuta. Sasa haya yanayetiwa huko, hayo sijui. Hayo ukienda wewe umeenda kwa nafsi yako, lakini sisi kama Wakristo, na kile ambacho kinafanyika huko ni kwa ajili ya shida na tabu, lakini ukweli ni kwamba hata hayo mafuta hayawezi kukuondolea shida, kwa sababu maandiko yanasema kwamba jipeni moyo mkuu, duniani kuna dhiki. Kama kuna dhiki, maana hakuna namna tunaweza kukwepa dhiki kwa njia hiyo, ni kujipa moyo mkuu na kujipa matumaini, kujitia nguvu kwa Bwana. Kwa hiyo wao walikuwa wanatazamia hivyo. Katika Agano Jipya wa kizazi hiki, na sisi tunamwangalia yeye alishaikuja. Ibrahim aliokolewa kwa imani katika Kristo. Ibrahim aliokolewa kwa imani alimtazama. Kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 56, nikuoneshe vile maandiko anasema. Yohana, Yesu Kristo anasema, Yohana 6:8 mstari wa 56. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale kwa njia hiyo, na wao walikuwa wanamtazamia kwa njia ya imani. Kile kitabu cha Warumi 4 mstari wa 3 maandiko yanatuambia njia kwenye Agano la Kale walioitumia. Warumi 4 mstari wa 3 maandiko yanasema, 4 mstari wa 3 maandiko yanasema, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake huhesabiwa kuwa ni neema, bali ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Unaona hiyo? Kile ambacho Warumi wanaambiwa ni kwamba kama Ibrahim alihesabiwa kwa njia ya imani ya kwamba ni mwenye haki, kadhalika na ninyi kwa njia hiyo hiyo ya imani, kwa njia hiyo ya imani mnahesabiwa. Kwa sababu anaposema mtu akifanya kazi haihesabiwi neema, lakini deni. Hapo anatufundisha kitu cha msingi sana, kwamba baada ya anguko hakuna mwanadamu anaweza kumpendeza Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kutenda tendo lolote jema ili aweze kumpendeza Mungu, lakini ni kwa njia ya neema tunaweza kupata kumpendeza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Huo mstari wa 4 anasema, lakini kwa mtu afanye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni, kwa sababu amefanya kazi na anapaswa kulipwa. Sasa sisi hatujafanyia wokovu kazi. Sisi hatujafanyia wokovu kazi. Sisi tumepewa. Ndio maana maandiko yanasema ni zawadi. Sisi tumepewa. Na baada ya kupewa ni kwa njia ya namna gani? Ni kwa njia ya neema kwa imani. Sisi tunaokolewa kwa njia ya neema katika imani. Tunapomwamini Kristo, maanake sisi tunaokolewa na tunakuwa wafuasi wa Mungu. Agano la neema liliwekwa na Mungu baada ya anguko la mwanadamu pale Eden, ambapo injili ya kwanza ilihubiriwa Mwanzo 3:15. Agano hili Liliwekwa na Mungu, japo mwanadamu alikuwa astahili kuokolewa. Mwanzo tumeangalia pale Mwanzo 3:15, lakini vile vile Mwanzo 3:21, lakini Yohana 15 mstari wa 16 tuone jinsi gani mwanadamu anaokolewa. Hivi nikiongea tu kwa mdomo sinasikika? Nikiongea kwa mdomo hivi sinasikika? Yeah.
Maiki ipo kwa ajili ya hao walioko nyuma.
Kuna wanayetaka kusikia huko? Okay. Maana naona kama
Yohana 15:16.
maandiko yanasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Umeona hilo? Sio sisi tuliyomchagua, bali yeye. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwa sababu lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sio sisi tuliomchagua. Ndio maana ya neema. Ndio maana ya kwamba mwanadamu alikuwa astahili, lakini Mungu kwa upendo wake kwa njia ya neema. Maana ya neema ni upendeleo. Yeah, ndio maana ya neema. Kwa hiyo kwa upendeleo wake akatuchagua sisi na hata akatupa wokovu. Warumi 5 mstari wa 8 vile vile unasema. Leo tutaangalia mistari mingi kidogo kuliko juzi. Warumi 5 mstari wa 8 maandiko yanasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kristo aonyesha pendo lake mwenyewe. Waibrania 9:22. Waibrania 9:22. Hii inaonesha hii ni somo ambalo ni la msingi sana. Waibrania 9:22 Biblia inasema 9:22 Biblia inasema 9:22 Biblia inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo. Anaposema Torati maana yake ni kwamba anazungumzia sheria ya mauti, sheria ya dhambi, sheria ya uasi ni kufa. Kwa hiyo ile ndio haki ya kuasi, kwa sababu Mungu alisema hakika utakufa. Kwa hiyo haki ya dhambi ni kufa. Na ndio maana anasema kwamba, anasema vizuri, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu ili viweze kuwa safi. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ndio maana Kristo alikufa ili sisi tupate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hili ni agano la upendeleo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu alitupenda akafanya agano la upendeleo kwetu kwamba nimewapenda, ametupea yeye mwenyewe kwa gharama yake. Mungu ni mwaminifu katika kutimiza ahadi yake, na uhusiano wa agano la neema kwa mwanadamu hauwezi kuvunjika. Mungu ni mwaminifu kuitimiza ahadi yake. Mungu ni mwaminifu. Kwa mfano kile kitabu cha Mwanzo 17 anamwambia Ibrahim, Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka hapo chini, tuone jinsi gani Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu katika kutimiza ahadi yake. Mstari wa kwanza hadi wa 8, maandiko yanasema, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi nawe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nalifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitafanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, nawe wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi nawe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kwa agano la milele. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayemiliki, unayekaa ugeni, nchi yako, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Umeona? Na ni kitu ambacho kimetokea. Wana wa Israeli pale wanapokaa ni mahali ambapo Mungu alikuwa amewaahidi. Ukiangalia sayansi wana wa Israeli walionayo leo inaongoza dunia yote, ni kupitia baraka ya baba yao Ibrahim, kwamba wao ndio watakuwa. Ukiangalia teknolojia yao ni kubwa. Juzi walikuwa wana vita kabla ya huyu rais ambaye ametawala, hata nyie nafikiri mlikuwa ni mashahidi. Juzi walikuwa wana vita na mabomu yalikuwa yakirushwa wanayashika juu kwa juu, na hiyo yote ni kwa njia ya baraka ya Ibrahim, sababu Mungu aliingia agano na Ibrahim ya kwamba watoto wao lile agano lile ni mwaminifu atalitunza. Leo Israel wanalisha dunia na maji yao ni machache tu. Wametengeneza teknolojia ya kutumia maji machache katika kilimo, wanafuga kwa hali ya juu. Hata nilikuwa na ndugu yangu alienda kusomea mambo ya ufugaji huko. Teknolojia ni ya juu, kiwango cha juu sana, kwa sababu ya hizo baraka ambazo Mungu alimwaidia Ibrahim. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Ndio maana kipengele kinafuata sema na uhusiano wa agano la neema kwa mwanadamu hauwezi vunjika. Huo ni uhusiano wa milele. Mungu anapokuchukua, unapokuwa mtoto wake, maanake uhusiano wako na yeye hauvunjiki, kama Waibrania anavyotuambia kwa mfano Waibrania 10 mstari wa 23. Uhusiano wetu na yeye haufi, maana ni mwaminifu. Waibrania 10 mstari wa 23. 10:23, maandiko yanasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu. Yeye aliyoahidi ni mwaminifu, ya kwamba yeye atakuwa baba, yeye atakuwa Mungu, yeye atatutawala ni milele na milele. Yeye ni Mungu kwetu pale tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hilo ni agano la neema. Wokovu wa mwanadamu hauegemei matendo mema au sifa yako binafsi. Wokovu wa mwanadamu hauegemei matendo mema au sifa yako binafsi, kama tunavyoambiwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9, maandiko anasema wala si, mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sababu tulishashindwa pale mwanzo. Baada ya mwanadamu kuanguka, alikuwa hawezi tena kuishi kwa nafsi yake, alikuwa hawezi tena kujiokoa. Ndio maana maandiko yanasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Neno kipawa maanake ni uweza wa Mungu. Tito vile vile anatuambia, Tito 3 mstari wa 5. Hiyo ni kazi ya neema, ya agano la neema. Tito 3 mstari wa 5, maandiko yanasema, unajua nikifungua na hii nafungua mstari wa 5, maandiko yanasema, Maandiko yanasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Naona hilo neno kufanywa upya. Neno kufanywa upya tafsiri yake maana yake ni kuumbwa upya. Kuumbwa upya. Kuumbwa upya na Roho Mtakatifu. Tunapomwamini Mungu, tunapomwamini Yesu Kristo, maana yake tunaumbwa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni neema, na hii ndiyo maana ya kwamba wokovu wa mwanadamu hauegemei matendo yake. Hatuwezi kufanya mambo mema, hatuwezi kufanya chochote ambacho kinaweza kutupa sisi wokovu. Hatuwezi kufanya chochote. Tunategemea kazi kamili ya Kristo katika maisha yake na kifo chake. Kazi kamili Kristo aliyoifanya pale msalabani ya kifo chake na maisha yake, ndio wokovu wetu unategemea. Wokovu wetu unategemea maisha ya Kristo, wokovu wetu unategemea kifo cha Kristo. Ndio maana kuna kitu tunakiita life of Christ, maisha ya Kristo. Unajifunza maisha ya Kristo kuanzia akiwa mtoto mpaka ukuaji wake wote. Ile yote ni kwa ajili ya sisi kupata wokovu. Lakini pia kuhusu habari ya kifo chake, kile kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 20 pale ukienda. Lakini kadhalika agano la neema ni sawa na agano la kale na agano jipya. Yaani hapa tunaposema agano la neema ni sawa na agano, manake katika agano la kale baada ya anguko tunaona sasa kuanzia mstari wa 15 wa Mwanzo 3 tunaona neema inaonekana pale. Mstari wa 21 tunaona neema inaonekana pale. Lakini sio hivyo tu. Ukisoma vizuri kitabu kile cha Kutoka pale wana wa Israeli walipoasi wakang'atwa na nyoka, Mungu akasema simamisha nyoka wa shaba na kila atakayemwangalia atapona. Kadhalika kwenye kitabu cha Yohana vile vile Yesu Kristo anasema hivyo hivyo ya kwamba kama vile nyoka alivyoinuliwa pale jangwani, watakayemwangalia mwana wa Adam na wao watapata uzima wa milele. Kwa hiyo hayo yote ni neema. Wokovu wa mwanadamu ni kwa njia ya neema. Injili ina maana moja, wokovu ni wa Bwana. Zaburi 3 mstari wa 8, Yohana 2 mstari wa 9, utasoma kwa wakati wako ili tumalize mapema. Isaya 43 mstari wa 11. Lakini maana ya wokovu ni moja, kwa neema katika imani. Warumi 4:1-3, Efeso 2:8-9, Galatia 3:7-9, Waibrania 11:6.
Samahani mwalimu, nataka
Zaburi, okay. Injili ina maana moja, wokovu ni wa Bwana. Nitasoma mstari mmoja mmoja. Wokovu ni wa Bwana, Zaburi ya 3 mstari wa 8 na kitabu cha Yona 2 mstari wa 9. Zaburi 3 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi. Zaburi 3 mstari wa 8, maandiko yanasema wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Wokovu una Bwana, Zaburi 3 mstari wa 8. Lakini kitabu cha Yona kadhalika, kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 9. Yona 2 mstari wa 9, maandiko yanasema lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Wokovu hutoka kwa Bwana. Injili yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, wokovu ni wa Bwana. Kwa hiyo hii inamaanisha ni kwamba hakuna jinsi tunaweza kujiokoa. Lakini mstari wa mwisho au kitabu cha mwisho ni Isaya 43 mstari wa 11. Lakini kipengele kingine kinasema maana ya wokovu ni moja, kwa neema katika imani. Warumi 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Warumi 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko yanasema Warumi 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa nafsi, kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Alimwamini Mungu akahesabiwa kwake haki. Lakini ukienda pale kwenye Waefeso 2 mstari wa 8 9, tena tumeona kwamba wokovu ni kwa neema. Wagalatia 3 mstari wa 7 na wa 9, ukienda pale utaona Waibrania 11 mstari wa 6. Wagalatia 3:7-9, Waibrania 11:6. Kipengele kinachofuata kinasema mwanzilishi ni mmoja. Mwanzilishi wa wokovu ni mmoja, Yesu Kristo, yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye ndio mwanzilishi wa wokovu. Kwa hiyo wokovu wetu unatoka kwake Yesu Kristo. Waibrania 13 mstari wa 8. Waibrania 13 mstari wa 8, maandiko yanasema 13. Kama una swali unauliza, maana tuna hivi vipengele. Kama una swali kwenye kipengele fulani unauliza tu. 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo hata milele. Wokovu unatoka kwake yeye jana, leo na hata milele. Lakini Yohana 14:6 nafikiri tumesoma pale. Matendo ya Mitume 4, ningependa kusoma hapo kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, maandiko yanasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Yesu Kristo ndio mwanzilishi wa wokovu. Na Matendo ya Mitume 4:12 ametuambia vizuri kwamba hakuna jina jingine ambalo tumepewa, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine waliopewa wanadamu kuokolewa kwalo, ni Yesu Kristo. Yeye ndio mwanzilishi wa wokovu kwa upendo, kwa upendo wake, kwa rehema zake, kwa fadhili zake, akaona mwanadamu amekufa, kwa sababu tulikuwa baada ya kutenda dhambi, manake mwanadamu alikuwa amekufa, alikuwa tena sio hai, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana Mungu aliahidi ya kwamba atakapokula lile tunda atakufa hakika. Na sasa baada ya mwanadamu kula lile tunda akawa hawezi tena kujiokoa, na ndiyo Yesu Kristo akaleta njia ya neema, wokovu kwa njia ya neema, kwa kutupenda, kama vile Matendo ya Mitume tunavyoambiwa hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, ni kwa jina wala jina lingine tuliopewa, bali ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu maana yake ni wokovu, Kristo mpakwa mafuta, Mesia, Bwana ni mtawala. Kuna swali?
Yes, swali.
Ndiyo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru mwalimu, naona unafafanua vizuri vizuri, nafuatilia hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na amesema kwamba wokovu hautegemei matendo yangu wala wale wote, kwa sababu neema ni kipawa cha Mungu. Mungu mwenyewe anasema yeye ndo katuchagua yeye, sio sisi. Kwa hiyo sasa Biblia inasema kwenye Petro wa pili sura ya 3:9 sema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wanadamu wanavyodhania kukawia, lakini huvumilia kwetu.
Waraka wa Petro.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9.
Soma hapa. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wanavyodhania watu wanavyodhania, bali huvumilia kwetu, maana hapendi mwanadamu awaye yote apotee.
Umeruka hapo, hujamaliza huo mstari.
Nimesoma.
Soma wote ili ikae vizuri.
Biblia anasema maana Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanaodhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba.
Yeah. Swali?
Sasa kama Mungu hataki kila mmoja apotee, kati ya wokovu ni wake na yeye na sisi atuchague sote basi tuokolewe.
Sasa jamani, nani anajibu hapo?
Hapo inakuwaje?
Mrudie ile swali lako. Nirudie nikuweke mic.
Sasa wokovu unatoka kwake Bwana. Yeye.
Yeah, okay.
Na yeye anasema hapendi wala mtu hata apotee. Bali amue sote fanye nini?
Unajua kuna kitu tunasema yani salvation unconditional. Yani wokovu hauna masharti. Nani mwenye jibu? Kwa sababu yeye anaona kwamba sasa kama wokovu ni wa Mungu na ametoa sasa na hataki hata mmoja apotee. Sasa inakueje? Inakueje? Wengine inakuwa hivyo. Si hawa, yani inakueje wengine wapotee, si awachukue tu waseme sasa haya twende.
Inakuwaje nini hapo? Mungu
Mama pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona kama vile ni kweli tunataka wote tuokolewe. Ndio maana hata hapo wamesema kwamba tumeokolewa kwa neema yake. Ndio sasa baadaye inakuja swala la toba, ya kwamba ina maana hatuwezi tukaenda kwake pasipo nini? Pasipo toba. Ina maana tupitie toba. Ndio mimi ninavyoona mimi.
Umeridhika? Mwingine? Safi.
mimi labda nitoe wazo langu.
Amejibu vizuri. Ndiyo, karibu.
Mungu anampa mwanadamu choice kuchagua, lakini wokovu wake uko pale pale.
Ndiyo.
Amekupa choice, yaani kuchagua unachokitaka, lakini wokovu wake uko pale pale. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekusudiwa, kwa maana tuliposoma pale, sio nyinyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua. Naona neno kuchagua maana yake ni kwamba kuna baadhi katika hiyo neema hiyo tulionayo wokovu, wapo waliochaguliwa, sio wote. Lakini ni kweli Mungu anataka wote twende huko, lakini unajua kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho tumeanza pale mtumishi, hiyo Mwanzo sura ya 3 kumi na ngapi ile?
Ndiyo.
15. Ngoja tuisome hii, sababu hapa pia napo kuna jambo lingine.
Ndiyo.
Tulianza kusoma ngapi? Mwanzo 10 na ngapi ile?
Mwanzo 3:15.
Mwanzo 3:15. Tusome hapo. Biblia inasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Unaona hiyo? Hiyo ya kwanza. Huyu na mwanamke. Alafu ikaendelea mbele kidogo sentence anasema na kati ya uzao wako na uzao wake. Unaona, uzao wako na uzao wake. Maana kuna uzao wa nyoka. Na ili kuthibitisha, Yesu Kristo pia ametamka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8. Uzao wa nyoka. Unaona, lakini bado Mungu ameweka neema yake pale pale. Unaona, ameweka neema yake pale pale kwamba kuna watu hapa watafanya nini? Wataokolewa, waliochaguliwa. Lakini uzao wa nyoka ule pia nao unatamani ufikirie toba. Mungu anatamani hao wafikirie toba. Pamoja na yote yale wafikirie toba ili kuokolewa.
Mzee ameleta kitu kingine, tukiweke kwanza hapo tumalizane na kisomo. Kisomo?
Na kweli hapo kuna kitu kingine nataka niulize hapo.
Sawa. Kisomo. Okay, mwingine mwenye wazo lingine, Mgata? Swali la kisomo jibu lake unaweza kulipa?
Sina mawazo tofauti na majibu aliyotangulia.
Okay. Sasa kisomo. Hii hapa si maiki. Hii hapa nikisema nimekupa zawadi ukaikataa, nitakulazimisha kuchukua. Niseme bwana nimekupa zawadi sitaki.
Huwezi kulazimisha.
Sisiwezi kukulazimisha. Yeah. So anaposema, turudi tu pale kwenye ule mstari wa 9, ni ilikuwa sura ya 3 ya waraka wa pili wa Petro. Tunyambue huo mstari wa 9. Okay. Biblia inasema hivi. Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu matamanio yake ni kila mmoja afikirie toba. Na ndio maana kwenye Warumi 10 mstari wa 10 maandiko yanasema kwa moyo mtu huamini. Kwa hiyo mwanadamu kazi yake ni kuamini. Anachotakiwa kukifanya ni kuamini. Na ndio maana injili inahubiriwa ili mwanadamu aamini, afikirie toba. Toba maana yake aache ile njia yake. Lakini kama amekataa, amechagua mwenyewe. Amechagua mwenyewe. Kwenye nilikuwa natafuta kifungu fulani kinasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nimekuwekea uzima na mauti. 33 mstari wa 30:19, nimekuwekea uzima na mauti. Lakini akasema chagua uzima ili uishi. Umeona? So ile ni choice kama mzee alivyosema. Kwa hiyo ametupa zawadi. So ni sisi kwa njia ya imani tuipokee ile zawadi au tuikatae. Kwamba nimekubali kwenda motoni niende, au nimekubali kwenda uzimani nimwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo pale hakawii neno ahadi pale maana yake ni ahadi ya kwenda kuonana na Mungu. Ndio ahadi inazungumziwa pale kwenye huo mstari. Kwa hiyo uvumilivu maana yake tunapozidi kukaa, sababu tunavyoishi kwenye haya maisha tunapitia changamoto nyingi. Tunatamani leo Kristo arudi, wote tunyakuliwe tuende kuonana na Mungu, tuachane na magonjwa na nini. Lakini kwa nini anakawia? Kwa sababu anatamani angalau waifikirie toba. Anatamani kuna mtu yani anamtamani afikirie toba. So akifikiria yule, basi Kristo atarudi, maana ni ahadi yake kwamba atakuja kulinyakua nini? Kanisa. Sawa? Kisomo.
Sasa hapo hapo kidogo tunazidi kufundishana.
Ndio.
Tunasema umechukua mfano kwamba kuna mtu anamtamani. Sasa kama mtu anamtamani, kwa nini kama amfanye tu hivyo kwamba basi
Anamtamani, lakini sasa anatakiwa afanye maamuzi.
sasa kama yake.
Yeah. Anatakiwa afanye maamuzi. Sawa. Okay. Hapo kwenye kitabu cha Mwanzo 3:15.
Mimi hapo Mwanzo 3:15 hapo kuna kitu hapa nataka niulize.
Ndio.
Tusome.
Maandiko anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utapondeka kisigino.
Yeah.
Ndio.
Sasa mimi niko kwenye sentence B.
Sentence B.
Na kati ya uzao wako na uzao wake.
Na huo
Hapo
uzao wako na uzao wake.
wake. Yeah.
Uzao
Uzao.
na uzao wake.
Umeona uzao ambapo tunaenda hapo, huu ni uzao wa mwanamke.
Uzao
Ndio tunaenda hapo. Ndio maana ni huu uzao wa mwanamke, ndio maana tukawa na neema hii mpaka
niliuliza hapa, uzao wako nani? Anaye huyo wako huyo. Maanake hiyo maanake ukiifuata vizuri utakuta kuna mtu hapo.
yeah.
Huyo ni nani huyo? Niliuliza hilo swali hapa mkali.
Ndio hapo sasa ndio mimi nafikiria wakati ule sikuwa na jibu la kwa kadri ulivyokuwa unafundisha ndio sasa akili inaingia. Unaona kwamba huu uzao huu sasa hapo tumeona uzao wako, uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Ndio vitu viwili viko hapo. Sasa uzao wa mwanamke umetuletea neema ambayo ni Yesu Kristo. Kulingana na kitabu cha Yohana sura ya kwanza ile kuanzia mstari wa 15 hadi 15.
Yeah.
Kuna maneno mazuri sana hapa. Sasa tunataka tuone huyu uzao wa nyoka ni upi, kwa sababu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 tunaona pale Yesu Kristo anaongea na wale.
Okay.
Umemaliza kusoma?
Aendelee.
Sasa kabla sijafika huko kwa Yesu Kristo, tunaona uzao wa kwanza unaonekana hapa ni uzao ambao tunaona unatoka kwenye kiuno cha nani? Cha Ibrahim. Cha Adam. Lakini kweli yule mtoto ni wa Adam?
Yule Kaini.
Kaini.
Yeah.
Na tunamwona Habili hapo. Unaona? Huyu anainuka anamuua mwenzake. Na ile kesi ukiangalia ukiisoma ile kesi ikawa ni kubwa sana. Mpaka Mungu akampa alama ya kwamba yeyote akikuona asikuue. Na sasa nataka niulize, huo uzao wa huyu ni nani? Huyu Kaini huyu uzao wake ni nani? Sababu inaonekana kabisa kwamba huyu Ni uzao wa nani?
Yaani yeye ni uzao wa nani?
Kwa sababu huyu ni uzao wa nyoka au ni uzao wa nani? Kwa sababu hapo ndio tunaona maiti inaanza hapa.
Juzi
Tunaona kifo kinaanza kutokea hapa.
Juzi ulikuwepo Jumanne?
Amesio.
Yeah. Kaini ni mtoto wa Adam 100%. Sasa kwa nini Kaini pale ndo tunaona matokeo ya dhambi? Juzi nilisema hivi. Kaini alichokifanya ni matokeo ya dhambi Adamu aliyofanya pale Eden. Kwa sababu ndio pale tunaanza kuona kifo. Yaani ile ni dhambi ndio ilisababisha pale. Ndio maana unaona Mungu anamwambia, anaongea naye vizuri kabisa. Kwanza alianza kumuonya akamwambia, kwani ukitenda mema utafanyiwa? Kati ya Mungu na Kaini. Umeona eh? Kwa hiyo Mungu yani kabla ya mtu kuingia kwenye shida, manake Mungu anamletea alama. Sawa. Lakini sasa kwa sababu ya ile dhambi ilikuwa imesha affect maisha yake, imeshamuingia, ndio akatimiza lile kusudi la matokeo ya kile ambacho Adamu alikifanya pale, akaua. Ya, kwa hiyo yule ni uzao wa Adam, na ndio maana alimuita Kaini. Maana ya Kaini ni jina zuri sana. Maana ya Kaini ni jina zuri. Jina zuri sana hilo. Ngoja nikuoneshe. Ni jina zuri ambayo walizani ndio huyo aliyozungumziwa pale, ndio uzao ambaye walizungumziwa pale. Kaini.
Uzao wa nyoka.
Kwa upande wa matendo hayaonyeshi
Kaini maana yake ni smith, ni harufu. Manukato, harufu nzuri. Unaona alipewa jina zuri lakini yeye hakuwa harufu nzuri. Umeona sasa? Kwa sababu yule mama alijua kwamba huyu, ukisoma pale vizuri kwenye hiyo sura ya 4 utaona jinsi yule mama ile alivyozaa, sema Bwana wangu Mungu amenikumbuka kwa sababu ya nini? Anasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Umeona? Amepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto ambaye sio uzao wa nyoka.
Sio uzao wa nyoka.
Sio uzao wa nyoka.
Hapo sasa uzao wa nyoka ni upi hapo?
Uzao wa nyoka ni Ibilisi, kulingana na ukienda kwa mfano kwenye kitabu kile ulichosema cha sura ya 8 mstari wa 40, kama Yohana sura ya 8, ukienda pale unaona kwamba uzao, yani in short uzao, okay, tusome pale Yohana sura ya 8 mstari wa 40 na 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo aliyokuwa anafanya kusudi, yani Biblia inaangalia atakayekuja kufanya kusudi la Ibilisi. Lakini anayezungumziwa hapo ni Ibilisi. Anayekuja kufanya kusudi, maanake Wayahudi wao ndio waliomkataa. Na ndio maana hapa anawaita ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi.
Yes.
Kwa hiyo waliokuwa wanazungumziwa ni Wayahudi ambao walimsulubisha Yesu Kristo, kwa kuwa wameyafuata yale matendo ya Ibilisi. Mtu yeyote akifuata matendo ya Ibilisi maanake ni mtoto wa nani? Wa Ibilisi.
Yule ambaye anayafanya matendo ya Mungu, huyo ni mtoto wa nani? Wa Mungu, kulingana na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kama sikosei. Ya, kwa hiyo pale waliokuwa wanazungumziwa ni Wayahudi ambao wamekuja kuyafuata matendo ya Ibilisi na kumkataa Kristo mbele yao na kumsulubisha. Na baada ya kumsulubisha Yesu Kristo akafufuka. Manake lile kusudi la Ibilisi alikuwa na kusudi nalo kwamba namuua ili niweze kumaliza ulimwengu wote usipate wokovu. Ukafeli pale Yesu Kristo siku ya tatu alipofufuka. Swali lingine, umeridhika?
Niseme tu labda kwa niaba ya labda niseme kwa ajili ya ngoja utauliza dada kulingana na muda. Niseme tu kwamba niishie hapo, maana tunaweza tukaanza hata kutoka huko mwanzo.
Yeah.
Tunaanza hata safari ya wana wa Israeli ilikuwa na vikwazo vingi sana. Maana yake ni kwamba kuna uzao wa nyoka bado ulikuwa unafuatilia.
Ukishaona uzao wa nyoka isikuchanganye. Uzao wa nyoka kumbuka ni Ibilisi anazungumziwa pale.
Najua kabisa.
Yeah, ni Ibilisi. So uzao ukirudi kwenye sura ya 5 pale kuhusu uzao wale wana malaika wakafanya nini? Sasa nafikiri pale kidogo ukienda pale ndio hiyo inaweza unataka kuvuruga pale. Pale wale wanefili majitu. Issue ya nafikiri hiyo ya ni debate kubwa. Sio ndogo, ni kubwa.
Haya basi.
Ya inahitaji muda, lakini Ibrahimu anafahamu. Hiyo nitamwambia anaweza akatengeneza hiyo. Ibrahimu anafahamu. Tumesoma theology moja, kile nilicho nacho na yeye anacho. Kwa hiyo naamini nitamwambia ili aweze, kwa sababu muda wangu ni mdogo. Tungekuwa tuna next week ningeweza kuandaa hiyo, kwa sababu kuna debate kubwa sana kuhusu hapo kwenye hiyo sura ya 5 ya Mwanzo. Sura ya 5 au ni hii ya 4 kama sikosei. Hii ya 4.
5, 6.
Ya, hapo kuna debate kubwa. Kwa hiyo nitamwambia ataweka clear ili mpate muda wa kunyambua. Lakini hata asipokuja, ninyi wenyewe mnaweza kaa mkachagua pale mkaamua kukifanyia kazi, alafu mkaja mkamuuliza maswali mkaona anasemaje, alafu mnapima pia. Ndio namna ya kujifunza. Ehe, hapo kabla tumalizie.
Mimi hapo sijaelewa vizuri hapo kwenye nyoka, kwa sababu ameguza uzao wa nyoka, ina maana Kaini alikuwa uzao wa nyoka. Mimi swali langu ni kwamba hapa kwenye laana hapa tukija kwenye Mwanzo 3:14, Mungu hapo pana laana ambayo Mungu alimpa nyoka, atatembea kwa naniliu, atatambaa, atakula vumbi. Sasa tukisema huyo au wanaotenda mambo ya naniliu mabaya, ina maana ni uzao wa nyoka. Kwa hiyo huyu nyoka aliyopewa hizi laana ni nyoka yupi?
Unajua Biblia inatumia lugha, okay. Juzi nilisema, unajua juzi sio ulikuwa, juzi ulikuwepo? Nafikiri labda umesahau. Juzi nilisema nyoka huyu ni kiumbe kizuri tu Mungu alikuwa amekiumba. Tena maandiko yanasema alikuwa mwerevu, mstari wa kwanza sura ya 3. Maana yake alikuwa na sifa nzuri. Sasa Ibilisi ndiye alimtumia. Kwa hiyo anaposema nyoka, sio nyoka nyoka huyu, anamzungumzia shetani. Ya, kwa hiyo hata huko wana sijui nini, yani nyoka pale ni amesimama tu badala ya, lakini anayezungumziwa pale ni shetani. Nikasema vile vile shetani anaitwa baba wa dunia hii.
Yeah.
Ya. Lakini Mungu ndiyo Mungu wa dunia yote. Mwenye swali mwingine? Kama kuna swali usije, tuna dakika kitu kidogo tu, dakika hizo. Kama kuna swali. Nani?
Tutaendelea.
Mgata?
Unajua nini? Labda tuweke tu sawa kwamba mtumishi anavyoongea hapo ni kweli, maana shetani alivyokuja alikuja kwa umbo.
Ndio.
Unaona? Ni umbo.
Okay.
Yaani
Shetani ni roho. Na ili afanye kazi lazima atafute mahali pa kupita. Mungu ni roho. Na ili afanye kazi matendo mema yaonekane kwako, lazima roho wa Mungu akae. Roho wa Mungu anapokubadilisha anakaa kwako. Ulikuwa mzinzi, ulikuwa kahaba, ulikuwa mwizi, ulikuwa muongo. Roho wa Mungu anapokaa kwako anabadilisha historia yako. Watu wanaanza kusema, na yule dada kweli sasa hivi anaenda kanisani na amebeba Biblia. Hujaona hiyo? Nani amefanya hiyo kazi? Ni wewe mwenyewe? Hapana. Kadhalika unapomwona mwizi anaiba, maana yake shetani amefanya kazi kwake.
Ambaye sasa ndiyo huyo, kinachokuchanganya pale ni hiyo nyoka. Nyoka ni kiumbe.
Naona
Kwa hiyo uadui huo ni
Uadui ni kati ya Mungu na shetani. Na ndio maana yaani pale msalabani kilichokuwa kinashughulikiwa pale ni kifo ambacho shetani amekileta. Kwa sababu shetani baada ya kuasi mbinguni yeye alihukumiwa. Kile kitabu cha Isaya kama sikosei, Isaya sura ya 12 ukisoma pale atasema wewe ulikuwa unaitwa nyota ya asubuhi.
Kuanzia mstari wa 14.
Ya 14. Wewe ulikuwa unaitwa nyota ya asubuhi na nini na nini, akatupwa. So yeye ndo alikuwa amehukumiwa. Lakini sasa baada ya kudanganya, kama pale mwanzo tulivyokuwa tunasoma juzi kuhusu anguko, utaelewa pale jinsi shetani alivyokuwa ana trick ili apate mfuasi. Na alipata. Lakini sasa hii tunasoma leo ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye mauti.
au mwalimu najaribu kufikiria kile ambacho anachofikiria yeye, najaribu kutafutia labda yeye, kwa sababu umesema alikuwa ni nyoka, alikuwa ni shetani alitumia nyoka. Sasa kama ni shetani, kwa nini yeye, kwa nini nyoka kapata hiyo laana ya kutembea kwa
Ndio maana ni okay, sikia. Oh, ndio hicho anachokifikiria.
naona ni kwa sababu kama ni shetani, mbona nyoka kapata laana hiyo?
Okay, nyoka amepata hiyo laana, sikia. Mstari wa 13 tukianza hapo. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Sawa eh? Mstari wa 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, na kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nyoka amepata hii laana kwa sababu ya Adam kula ile tunda. Kama Adam asingekula lile tunda, nyoka asingepata hiyo. Kwa hiyo laana yote hiyo kuanzia nyoka, mwanamke mpaka mwanadamu. Kumbuka sio nyoka tu, mpaka na ardhi. Kuendelea pale kwamba mpaka na ardhi ikalaaniwa. Umeona eh? Kwa hiyo dhambi ya Adam ndio ilisababisha hayo mambo kutokea. Dhambi ya Adam. Kuna swali lingine? Hiyo yote nyoka kupata laana, na ndio kwenye Warumi anasema viumbe vyote vinaugua. Ndio
Shetani ana majina mangapi?
Shetani majina anaitwa Shetani, anaitwa Shetani.
Majina yako mengi.
Majina yote mabaya ya shetani, yote mabaya ya shetani.
Shetani anaitwa Shetani. Unajua Lucifer ni jina zuri, ndio morning star.
Mazuri ya Mungu, mabaya ya shetani.
Umeona eh? Lakini sasa
Ni jina nzuri kwamba, lakini
hawezi, yani tafsiri yake ni jina zuri.
unaweza kumpa mwanaye.
Sasa kuna watu wanaitwa Lucifer. Shida ni kwamba inaleta ukakasi kulingana na matendo shetani aliyoyafanya. Umeona eh? Ndio maana unaona hata sasa hivi nyoka, unajua nyoka anaweza akapita hapo, "Hey, shetani ametoka." Umeona eh? Lakini nyoka ni kiumbe tu. Otherwise ukimkanyaga na kung'ata. Yeah. Na ndio maana watu wengi wanakimbilia kichwa. Shetani ana majina mengi in short, lakini jina lake ni Shetani, Ibilisi. Hiyo ndio Biblia. Fuata tu yale majina ambaye amepewa na Biblia. Mungu wa dunia hii, baba wa uongo, muuaji,
Muuaji. Yaani majina yote mabaya ya shetani, mazuri yote ya Mungu.
Yeah. So ukimfuata manake wewe pia unakuwa muuaji, kadhalika muongo, hivyo hivyo.
Wapi shetani? Nasema kisomo kuua na unamuuliza mtu umekutana naye wapi shetani?
Shetani.
Unasema
Nasema kama mimi hapa nimeua. Na maana kisomo akikutana na mtu atamuuliza umekutana naye wapi shetani? Sema kwangu.
ukiua, yani ukiua manake umemtenda Mungu dhambi. Hiyo ni moja. Maana umeambiwa usiue kulingana na amri 10 za Mungu. Lakini sheria pia itachukua hatua yake. So wewe unajua zile amri 10, kuna amri ya Mungu, yani kuna A na B. A ni Mungu na mwanadamu, B ni mwanadamu na mwanadamu, kuweka ulinzi kati ya wewe na mwenzako. Ndio maana.